Wow, no. My bae cannot cheat me. Cannot cheat on me because I believe this girl. I believe this woman. Ni mtu mwenye amejituma man, mimi nampenda kabisa. Hata anajua anakuja, huwa mimi namtumia kila kitu ambacho anahitaji kwa kuweza kuishi. Kwa hivyo na tuna communicate naye kila siku. Na najua ni mtu mwenye anaweza kan cheat bro. Hapo toka hapo. Mahali kwa kucheat toka hapo man.
Nitoke kabisa.
Toka kabisa.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, leo mtanisamea kidogo maana we homa iko juu zaidi. Homa iko juu zaidi. Lakini pia I believe kuwa kila kitu kitakuwa fresh baridi. Na unaangalia by the way, niko Jomo Kenyatta International Airport mazee. Ukiangalia ni mandhari mazuri kabisa. Ukiangalia tuko hapa karibu na Terminal 1A International Arrivals kabisa. Ndo sasa mambo yatachemka kabisa. By the way, nilivyowaambia mimi natia bidii sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, kiko fresh barida because hapa ndo nyumbani na vitu ndo hivyo vilivyo because hapa ndo nyumbani. Sasa kuna jamaa fulani moja ambaye anatoka USA. Amenitafuta sana kwa muda, mimi mwenyewe by the way nimekuwa busy busy, sipatikani nini nini, so inakuwa ni ngumu sana kupatana naye. Lakini sasa tulivyokuwa tumezungumza naye vizuri, akaniambia yuko mitaa. So aliniambia anafika muda huu. So sijui kama amefika because pia sijamjua vizuri, but ni vizuri niende niangalie angalie nione kama kweli yuko mitaa ama hayuko. Cameraman, unaweza nifuata kidogo kidogo tuone vile itakuwa by the way. Yeah, the best thing is nataka kujua kama kweli vitu ni live kabisa ama ndo hivyo iko fresh barido. Sasa na kuna jamaa fulani ambaye ako stranded pale. Kuna jamaa fulani naona ako stranded pale, wacha nione. Tuone kama ni yeye na ninaona kama anafinya finya simu. Cameraman, unasimama tu hapo zoom from far distance. Unasimama zoom from far distance tuone vile itakuwa. Mambo ni live kabisa. By the way, I think is the one because alikuwa amenitumia picha vile alikuwa amevaa nini nini, kila kitu kiko live. La la la, nadhani ni yeye. Oh. Inakuaje bro?
Yeah.
Ulikuwa umetumia picha sio? Inakuaje? Kwa fiti?
Niko poa.
Baada ya safari. Tunaweza enda hivi tu kidogo. Tupige.
Sema hivi.
Ya, tuenda hivi chini. Tupige story kabisa. Tuone vile itakuwa. Inakuaje bro?
Ah, ni fiti.
Ehe. Safari imekuaje?
Ah, safari imekuwa poa.
Ehe. Okay.
How is Nairobi?
Nairobi is fine bro.
Okay, I can feel the breeze.
You feel the breeze bro.
Yeah. So nimekuja home na nimeweza kuona dalili iko shwari na nimeweza kustay nje kidogo.
Ehe.
Nimekuja nyumbani huku Nairobi kwa my baby, nikuja ni msurprise na niweze kumpea mazuri man.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Mazuri. So the thing, okay, so nikuulize brother, ulikuwa umenielezea ukaniambia umekuja Kenya kwa sababu ya mpenzi wako, unataka kumsurprise vitu kama hivyo. So the only thing ambayo imekuleta huku ni surprise ya mtoto. Unaweza shoot from this side my director. Najua wewe ni mtu mnyamwezi kabisa, anafanya kazi nyingine amazing zaidi bana. Anaitwa Travi. Tunaweza simama kidogo tupige story bro.
Okay.
Yeah, so brother, umesema umekuja Nairobi kwa ajili ya mpenzi wako tu ama kuna vitu za shughuli zingine za kando na kando?
Ah, of course. Me nimekuja actually Nairobi kwa my baby. Nampenda sana na siwezi nikaweza kukaa huko Marekani kwa muda mrefu nikose kuja kuona my baby juu I really love my baby.
Bro, so the love is extraordinary.
Of course. Of course.
Tunaweza tembea hivi tukiangalia mandhari kidogo because sasa unajua unasema the breeze is breezing man.
Ah, I can feel the air. Nairobi is very cool. It's very good. Na naona mambo iko shwari. Limelight. Lakini nakuona kwa video kwa mtu mzima bwana mkubwa sana man.
Wewe bro, kwani kuna nini?
Yaani uko na malikes eh? Huku unajulikana, mimi nakuwatch mpaka huko Marekani man, nakuona uko mtu mzito.
Asante bro.
Kwani
Asante, ni neema ya Mungu by the way, na I'm really happy because you people mnanisupport sana by the way. Na hiyo ni kitu ambacho nafurahikia sana. So brother, umesema mpenzi wako anaitwa nani na yuko wapi?
Mpenzi wangu wako huko I think ni side za Karen. Nataka kwenda kuweza kumsurprise kumpea kitu kama gari, niweze kumnunulia gari mpya, niweze kumchange. Unajua vile niko nakaa nampenda, nikikuwa nje huwa namfeel, lazima nikuja maeneo kama Nairobi huku ama Kenya huku kwetu, lazima niweze kumfanyia kitu surprise kali. Kwa hivyo nimetoka tuko huko nje so that I can surprise my baby.
So the only thing ambayo imekuleta ni kumsurprise tu.
Of course.
Of course.
Yani bro, ai mazee.
Na kutembea pia, kufeel breeze, kuona ni kupoa.
Kwani Marekani kuna kwagaje? Of course.
Kuona watu kama Limelight kama wewe, lazima nikuje. You are my best friend, my friend.
I mean, yeah, of course bro.
Yeah.
Nimejua umenitafuta kwa muda, mimi sipatikani vitu kama hivyo.
Yeah.
Bro, na swaga hatari.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Cameraman, unaona hiyo swaga?
Ah.
Umetii?
Oh, thank you. Thank you.
But bro, I'm really humbled by the way. I'm really humbled sana because I'm really happy because vitu ambavyo umeniongelesha vizuri na that's why mimi nimepambana sana kuhakikisha kuwa tuweze kunini. So umesema Karen ndo umemkodishia nyumba ama ni nyumba ambayo umenunua?
Kama nimenunua nyumba nikaweza kumweka because I have stayed Marekani for almost 5 to 6 years. So I have been planning myself niweze kukaa huko na huko pia Nairobi niweze kuwa na a good place where my baby will feel comfortable with my kids.
Okay, so mko na watoto wangapi pamoja?
For now niko na boy and a girl.
A boy and a girl.
Yeah.
Wow, that's so amazing bro.
Yes. Sasa na I have a question.
Yes bro, no bro.
Maybe nikuulize, how is my baby? Unajua uko huko side za Nairobi huku you come.
Oh, of course, lakini sasa the problem is bro, hujanipatia namba yake na kitu ambacho uliniambia niende tu tuende na wewe mpaka kule tuone kama kweli anakucheat ama bado. Of course it's surprise uliniambia pia ukaniambia unataka kujua kama kweli ako very loyal kwako, ujue kama uko peke yake kwenye maisha yake, si ni kweli?
Of course.
So brother, mimi sina shida. So tunaweza enda pale tuangalie because that's how you told me na I'm really happy bro because watu wengi sana wanafanya kazi ambayo unafanya but you decided to choose me bro. It's not easy.
You are the best. Unajua vitu zako, content zako. Nimekufuatilia, uko na followers, alafu ni mtu umejituma, umejituma man.
I'm the best.
Mpaka nikaweza kunotice that you are a very big boy.
Thank you.
You are a very struggling man. And I believe with this you are going to be far, my friend.
For real.
So chenye naweza nikasema thank you very much na nimekuja huku ndio nikupate uweze kunilipea maelekezo ndio nione mpenzi wangu ndio mambo ikuwe fresh.
Okay.
Yeah, okay.
Sasa bro ndio hivyo sasa sasa nataka tuende hiyo mpaka hiyo sehemu yenyewe because wewe, of course you know the place ana stay na place umenunua shamba.
Ah, nimeshajua, najua huko lakini still unaweza kunipea ride ama unaweza kunidirect nimeweza kufika mpaka.
Ah, lakini kudirect vipi bro na wewe mwenyewe ndo unajua kwako brother.
Najua kwangu, lakini unajua sasa wewe you are my best friend. Lazima nikitembea hata nikikuja huko lazima niende na wewe pia tuone mambo iko hali namna gani. Nikukaribishe kwangu pia ukunywe kombe cha chai man. Yeah, tuburudike pamoja kama kifamilia. Unaelewa?
Show the other side bro. So ndo hivyo sasa nakwambia bro, mambo ni live kabisa na it's a very nice and interesting thing because pia bro, I'm really happy because you chose me bro. It's not that easy, it's that easy bro.
Yeah, of course. Na mimi nimefurahia pia kupata mtu kama Limelight.
My name is Lamonike. Lamonike.
Lamonike.
Yeah.
Lamonike.
Ila watu wengi wanapenda kuniita Lamonike bro.
Oh.
Mbona?
Lamonike.
Lamonike.
Limelight.
Yes, Lamonike. Oh, ama ni vile umeishi uzunguni sana mpaka Lamonike nini lazima
Inachanganya man, inachanganya bro, lakini Lamonike. Thank you, Lamonike.
Yeah bro. So wewe haina shida, we'll plan. Hata even so you're ready even today tuende tufanye because pia mimi niko busy busy kidogo sasa ndio hivyo na I'm trying to my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. So bro, I think it's good to cut alafu tuishie bro, na I'm really happy because umenichagua mimi. Na what if bro upate mwanamke wako anakucheat by the way, that's a question ambayo sijakuuliza.
Wow, no. My bae cannot cheat me. Cannot cheat on me because I believe this girl. I believe this woman. Ni mtu mwenye amejituma man, nampenda kabisa. Hata anajua anakuja, huwa mimi namtumia kila kitu ambacho anahitaji kwa kuweza kuishi. Kwa hivyo na tuna communicate naye kila siku. Na najua ni mtu mwenye anaweza kanicheat bro. Hapo toka hapo. Mahali kwa kucheat toka hapo man.
Nitoke kabisa.
Atoka kabisa hapo.
Anyway, it's fine bro. I'm really happy. By the way, unaweza kaa tuende hiyo mitaa place amesema, tuone vile kila kitu kitakuwa because pia I'm really happy for that by the way. For now, let me say bye bye till next time, tuone vile itakuwa. Na nyuma ya kamera by the way ni mtu mbadi kabisa, akizungumzia mtu mbadi Travi Kabuk mazee anafanya kazi nyingine amazing zaidi. Fika kwenye Instagram yake mfollow, fika kwenye Twitter yake mfollow. Kaka, uko TikTok? Kaka Travi Kabuk ako TikTok pia pale. Kila sehemu by the way mfollow kabisa ili aweze kupanda juu zaidi. Bye bye till next time. Hello. Sasa ndo hivyo tunatoka airport by the way with my nigga hapa. Na hajasema jina lake by the way. Mtumbadi.
Yeah man.
Yo.
Mimi ni Rashid Ori Alfei.
Yes, Rashid. Au sio?
Kabisa.
Sasa ndo hivyo sasa tunaelekea kwako kabisa bro.
Of course.
Yeah, tufanye makamuzi kabisa. Kaka umeoa luku jamani, hatari sana.
Luwe luwe.
Mazee, sasa ndo tunaelekea pale kwake nyumbani because unajua it's good to ajue kabisa anapendwa kando na kupendwa. Hata mimi nimlipe kaka. Kameramani, umesema kazi ufanyi. Wala tujifanyie wenyewe sisi. So ni vizuri by the way, mambo ndo hayo live.
Mazee. So ndio hivyo tunaelekea tunaishia. I'm really excited by the way. Jamaa Rashid anatoka Marekani kabisa. It's a very nice thing by the way. I'm really happy for that. Sisi wacha tuende tukapate mpenzi wake kabisa live bila chenga. Bye. Hadi tufike mitaa kwanza, sasa ndo tupige kabisa mambo live, au sio? Eh.